Mnamjua sisimizi, mjane aliyefiwa na mume wake, sawa? Haya, naombeni mnyanyuke. Haya.
Mama Ana, hodi.
Karibu jirani.
Upo? Leo nimekuja na habari njema.
Eh, jirani.
Kuna mtume na nabii mwingine nimemsikia huko Mabonde Kuporomoka.
Jirani niambie jirani.
Twende.
Nipelekeko.
Utaona, nakwambia utaona.
Atanisaidia?
Atakusaidia.
Nipelekeko.
Nimezunguka mitume wengi, huyu ni mpya. Twende.
Mafuta.
Ana mafuta hadi anawese hayo. Twende.
Kwani mtume? Mtume yupo?
Ndiyo, yupo karibu.
Baba.
Karibuni, karibuni, karibuni sana. Karibuni mwanangu. Sasa nilikuwa kwenye maombi nikaona toka juu nikiambiwa kwamba unakuja ukiwa na matatizo ya macho, na wewe macho yako yamekuwa kipofu, sio toka umezaliwa, ni hivi karibuni.
Hapana baba. Niligombana na jirani hapo akaniloga. Sasa sijaona tangia siku hiyo.
Basi hapo umefika, utapona na leo utaenda ukiwa unaona. Sawa?
Kweli baba.
Okay, umekuja na kianzio cha maombi ni laki mbili.
Ndio baba.
Kuna shilingi ngapi kianzio?
Kianzio ni 200,000.
Sijali utapata, si tunataka tuone.
Nayo pesa.
Okay.
Hii hapa.
Hesabu hakikisha zimetimia. Nitakupaka mafuta nao utapata kuona.
Sawa baba.
Kula hiyo. Usijali. Haya mafuta mengine hakikisha unampaka asubuhi na jioni ndani ya siku 7, na hii chumvi ataitumia kwenye mlo kawaida, naye atakuwa mzima.
Tunashukuru, sisi tunaondoka. Bye. Na hii ni nini?
Fire! Fire! Come out!
Hii ni soda ya upako.
Haya ni maji ya upako.
Na haya ni maji ya upako.
Fire! Fire! Come out! Come out! Come out!
Tunashukuru sana. Haya,
Jirani. Sijaona.
hawa ni waongo, wanatuongopea.
Nimekunywa soda, nimekunywa maji, nimekula na chumvi.
Vyote hujapona.
Sijapona.
Kwa hiyo sasa
Sasa twende kwa mganga.
twende.
Twende kwa mganga.
Kule kule bondeni kule ukajaribu.
Asante.
Hata mawese hayajaweza kuponesha.
Yaani sijaona, sijui hata umevaa nguo gani.
Twende. Nimevaa nyeusi.
Tamani kuona.
Twende kwa nabii kule kwa Kuporomoka. Nimemsikia nabii mmoja anaponya. Twende.
Ona maana tushangaika mashasha mkono.
Tutapata mkono.
Tutapata mkono kweli mpaka 40 miaka inaenda.
Twende.
Mbona nasikia sauti ya watu hapo? Mbona tunagongana?
Sasa ni wakati wa maombi na maombezi. Wale wenye magonjwa sugu, magonjwa mbalimbali, piteni mbele tuweze kuombea. Haleluya. Karibu mama. Sogea hapa, sogea hapa, usiogope, usiogope. Usiogope. Sogea. Mama, una shida gani?
Na shida na mtoto, nina miaka 40 sijapata mtoto. Maofi zangu ananisimanga, anasema najaza choo. Waganga kienyeji nimeenda. Paroko, tafadhali nisaidie paroko, nisaidie nipate mtoto, niachane na manyanyaso.
Usijali mama, usijali. Yesu anaweza yote. Mama, unataka Mungu akutendee nini?
Nataka nione baba. Na shida na kuona. Sijui hata umevaa nguo gani sasa. Mtumishi, mimi nataka kuona.
Usijali, kwake yeye yote atutiaye nguvu yanawezekana. Mpo tayari kuokoka? Basi pigeni magoti niweze kuombea. Tafuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi mwenye dhambi, unirehemu.
Unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Amen.
Amen.
Baba, namleta mwanao huyu, maana wewe mwenyewe unasema njoni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nawe utapumzisha. Tazama, Mungu ni muda mrefu hajapata mtoto. Nenda kufungua tumbo la uzazi, nenda kulifungua tumbo la uzazi. Pokea uponyaji, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Amen. Baba, tazama mwanao huyu ni kipofu, alikuwa ni mzima lakini kwa sasa ni kipofu.